Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapo post habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Rayvanny, CEO wa Next Level Music, kuwajibu mashabiki wale ambao wanazungumza kusema kwamba yeye amekuwa sasa anatembelea nyota za wasanii wengine ambao wana trend wale chipukizi. Amekuwa ni mtu ambaye anapita nao katika swala zima la kutengeneza remix ya nyimbo zao ili kuendelea kukuza jina lake, kwa sababu sasa hivi kama vile upepo umepotea hivi kwa bwana mkubwa Rayvanny toka atoke Wasafi, na tumeona amekuwa ni mtu ambaye ameanzisha record label yake akiwa na msanii mmoja anajulikana kwa jina la Mac Voice, naye pia msanii wake amepotea mazima, kiukweli wamepotea. Kwa hiyo bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anapita na upepo wa ngoma za baadhi ya wasanii ambao wanaimba. Mfano mzuri tumeona siku ya juzi juzi tu hapa ameachia remix na bwana mkubwa Dayo, ambapo ni ngoma fulani hivi inajulikana kwa jina la Mwaka Wangu. Ni kitu ambacho for sure, au ngoma ni ngoma ambayo ina trend sana hivi sasa. Kwa hiyo bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy amekuwa ni mtu ambaye ameona afanye remix na ndugu yetu huyo ili aweze kupita na upepo huo. Lakini tumeona kipindi fulani bwana mkubwa Rayvanny alishawahi kufanya remix na Mavokale kwa ngoma inayojulikana kwa jina la Mapopo, na ni ngoma fulani ambayo ilihit sana. Kwa hiyo Rayvanny baada ya kuona ile hit song ya bwana mkubwa Mavokale aliamua apite nayo na kufanya naye remix. Lengo na nia ni kukuza upepo wake. Lakini tumeona juzi juzi tu hapa aliibuka bwana mkubwa Misso Misondo, tulimuona Rayvanny alimuwahi bwana mkubwa huyo na kufanya naye collab. Kwa hiyo kiukweli bwana mkubwa Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anatapatapa kutafuta sehemu ambayo inaweza ikaendelea kumnyanyua ili kibarua chake kisiote nyasi kwenye upande wa mziki ambao anaofanya. Kwa hiyo hana uwezo wa kutengeneza hit song. Hiyo ni kauli ambayo walikuwa wamezungumza mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa bwana mkubwa Rayvanny kutokana na hicho ambacho amekuwa akikifanya, kudandia dandia ngoma za watu ambazo wameimba, yeye anaamua kufanya remix ili kupita na ule upepo aweze kusikika sana. Kwa hiyo kwa kauli hiyo bwana mkubwa Rayvanny kiukweli imemgusa bana. Sasa siku ya jana amefunguka mazito juu ya wale ambao wanasema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anapita na upepo wa wasanii hao. Kwanza kabisa amesema ya kwamba anaamua kufanya remix kama vile tu kupay attention kwa muziki ambao wanaofanya hao wasanii. Lakini vile vile kitu kingine ambacho amezungumza bwana mkubwa Rayvanny kwamba ni kama vile kutoa support kwa baadhi ya wasanii underground ambao wanaamua kufanya hivyo, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na anafanya muziki mkubwa pia. Kwa hiyo endapo kama sauti yake itasikika kwenye remix ya ngoma ya msanii underground pia huenda ikamnyanyua. Lakini vile vile hawa wasanii underground ndio wanamfuata bwana mkubwa Rayvanny, sio yeye anawafuata. Na ikumbuke kwamba kulikuwa na ngoma ambazo zimeiti sana mwaka 2023 kama vile ngoma ya Jux na Diamondplatnumz Enjoy. Lakini vile vile tumeona ngoma ya bwana mkubwa Harmonize inayojulikana kwa jina la Single Again, ni ngoma ambayo pia iliiti sana. Kama nimekuwa ni mtu ambaye natembelea upepo wa wasanii, kwa nini nisingeenda kufanya ngoma ya Enjoy? Na niliitwa na Diamondplatnumz niwe mmoja wa watu ambao wanaweza kashiriki kwenye ile ngoma, lakini nilikataa. Lakini vile vile kwa bwana mkubwa Harmonize, kwa nini sikuweza kwenda kufanya naye remix ya ile ngoma ya Single Again? Ni ngoma ambayo ilihiti sana kuliko ngoma zote hapa nchini kwetu Tanzania. Pamoja na hiyo Enjoy ni ngoma ambayo pia ilihiti mno, lakini vile vile ni ngoma ambayo ilikuwa inaongoza kwa viewers mwaka 2023. Kwa hiyo kwa nini sikuenda kufanya remix kwenye hizo nyimbo? Kwa hiyo kwa wasanii underground naamua kufanya nao nyimbo kwa sababu wao kwanza wananiita mimi nije kufanya ngoma kwa upande wao, lakini vile vile naona ni vizuri kuwa support vijana wangu ili kwa namna moja au nyingine wafike. Na hata ukiwauliza hao wasanii underground walinipa nini baada ya mimi kufanya remix, jibu watakalokupa ni kwamba hakuna pesa ambayo nimelipwa nzuri katika swala zima la kwenda kuingiza sauti yangu, ila tu nimetengeneza support na vile vile wananishukuru kwa ukubwa sana. Ni moja msanii ambaye napenda sana kujishusha kwa wasanii wadogo, kwa hiyo Kile ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi natembelea upepo, kwamba upepo wangu umeisha, sio kweli. Wale ambao wanasema upepo wangu umeisha huenda ikawa labda sio watu ambao wanafuatilia kazi zangu, lakini mimi ni Rayvanny na ni CEO wa Next Level Music na naendelea kufanya muziki mzuri, na kiukweli record label yangu bado kuna mambo ambayo naendelea kuyatengenezea, yani na project ambazo naendelea kuzitengenezea. Mtamsikia Mac Voice mpaka mtamchoka, na vile vile mtaendelea kunisikia mimi naendelea kuachia hit song kila siku mwaka huu 2024, na vile vile na ujio wa albamu yangu mkae tayari kuipokea. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, kuwajibu wale ambao wanazungumza kwamba amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi hana uwezo wa kutengeneza hit song, mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye anadandia dandia nyimbo za wasanii underground ili kupita na upepo wa wasanii hao. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya hicho ambacho kinamkumba bwana mkubwa Rayvanny, CEO wa Next Level Music. Wewe mpenzi wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Rayvanny kwa clash wale ambao wanaosema kwamba yeye amepotea na hana uwezo wa kumeki hit song, badala yake amekuwa ni mtu ambaye anadandia dandia upepo wa wasanii underground? Nadhani ya kwamba ni kweli bwana mkubwa Rayvanny upepo wake umedrop hivi sasa, au ni mtu ambaye ana upepo lakini katika swala zima la kutengeneza hit song labda ameshafanya nyingi, anaamua sasa kutulia. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. Hope mmeenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapo post habari zetu itakuwa rahisi kufikia mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Hivyo yani.